Brother Konde Boy vipi? Kama kawa, Shem Kajala unyama.
Nyama mambo.
Bwana Konde Boy, nenda kama zagazaga hapa. Sasa Shem Kajala si nini mazagazaga basi kama Konde Boy kashindwa.
Mmoja niko busy hapa napikia ugali wa bangi. Sio mtu mwenyewe ana rosto.
Bwana Brother Konde Boy vipi? Kama.
E bwana, sio kila ulionalo basi unaweza ukalileta kwenye watu. Unajua kila jambo bwana, kuna muda lisivuke mipaka. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada huyu wa kuitwa Kajala, lakini pia huyu ni mpenzi wa Harmonize, lakini pia ni manager hivi sasa. Sasa kile ambacho kimetokea hivi sasa navyokupa story hii ni kwamba Kajala hajapendezwa kabisa na video hiyo ambayo umeitazama hapo. Hawa jamaa ni wale ambao wanafanya comedians, unajua kwenye mitandao, yani wachekeshaji. Sasa huyu jamaa akavuka mipaka, kaamua kufanya jambo ambalo halijampendeza mwanadada Kajala. Kwa hiyo hii idea yake nadhani haijawa fresh, lakini ukimtazama vizuri huyu jamaa ashawahi kutrend sana hivi kwenye mambo yake ya kuimbaimba, kurudia rudia nyimbo hivi. Sasa ni mshikaji kidogo ambaye ana watu, kwa hiyo jambo lake kuangaliwa na watu wengi ni kitu cha kawaida tuseme. Sasa huyu amekosea baada ya kutengeneza hiyo clip ambayo umeitazama hapo, ikionyesha kama linahusiana na masuala ya bangi hivi au kitu ambacho kinamfanya huyu aweze kuwa, tunafahamu Harmonize amekuwa ni mvutaji sana wa sigara. Sasa kile ambacho huwa anakivuta ndio kile ambacho kinaonekana hapa kwenye video. Kwa inaweza kaa kwa upande mwingine ni kama umemdhalilisha hivi, kwani starehe ya mtu sidhani kama inatakiwa iongelewe katika engo hiyo. Lakini pia ni ustaa bwana, ukishakuwa star mambo ni mengi kweli kweli, kila mtu anaweza kufanya kile ambacho unaweza usipendeze nacho kabisa, lakini ndio hivyo tena, ukishakuwa star. Sasa Kajala yeye ameandika ujumbe huu hapa akisema, please video zako za vichekesho acha kutumia jina langu, sipendezi nazo, please naomba usitumie jina langu unapofanya vituko vyako, na imani umenielewa. Sasa hiki ndo kile ambacho Kajala ameamua kumwambia huyu jamaa ambaye amevuka mipaka na kutumia jina la Kajala, lakini hatujaona kwa msanii Harmonize yeye kureact, labda huenda ameamua kureact kupitia mama, kwa sababu tunaamini hivi sasa wote wako pamoja muda mwingi. Kama tayari Kajala ni manager, sasa ina maana lazima kuna vitu vingi sana wanadiscuss pamoja kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Bwana, hii ni Msasa Media, hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online, lakini YouTube hapa tunapatikana kama Msasa Media. Ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma. KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.